Hatimaye katika sehemu 21 na mkali unaweza kumuita Mozi Baba Entertainment kama kawaida. Jamaa anapatikana pale Katoro Geita. Ni muuzaji wa movie kwa bei jumla na rejareja, ikiwemo season pamoja na single movie zile zote kali. Ni karibu na ile mahakama ya Katoro pale, ndipo mahali anapoweza kupatikana Mozi Baba Entertainment. Ikiwa ni sehemu 21 kitu na kita Undercover. Movie zinapatikana siku ya Jumanne na Jumatano kupata single movie mpya pamoja na season ambazo ni mwendelezo pamoja na zile mpya mpya zote. Huyu ndo mkale kuweza kumsaka, anazidi kuweza kuwakilisha vema zaidi Full Respect Family, ikiwa tunazidi kusonga mbele katika sehemu 21 ya moto mkali unaweza kuita Undercover na The King Can Kill mzigoni kama kao. Tusonge pale tulipoweza kuishia zaidi, maana mtihani ulikuwepo ni mzito mno. Kwa upande wa Dalu ambaye tayari alishaweza kukamatwa na Mr. Cheng, akionekana kwamba ni msaliti. Lakini kwa Mr. King upande wa pili naye pia alikuwepo na mashaka sana mkali unaweza kumuita Taza. Akisi kuna siri iliweza kujificha kati ya kijana wake ambaye tayari ameshaweza kupata koma, sio kuweza kuzungumza, ambaye semekana kwamba aliweza kufa. Sasa kuna baadhi ya mitego ambayo anahitaji kuweza kuiweka kwa ajili ya kutaka kuweza kufahamu kweli, yupi mkweli, yupi mongo, yupi wa kumwamini na yupi ambaye ni msaliti. 21 itatupa majibu. Hebu tusonge. Huyu ni Mozi Baba Entertainment wa pale Karatu, yani Katoro Geita pale. Na haya ndio mawasiliano kuweza kumpata hewani, kupata vigongo vyote vikali kama hivi. Ni hatari sana. Yes. Nam. Twende sambamba na sehemu 21. Hatimaye katika sehemu 21 hapa Mr. King akiwa na mawazo mengi sana. Cheza zake kamari, pipe iko pembeni, akawaza sana. Kuna kitu alihitaji kuweza kufanya ambacho ingeweza kumpatia majibu. Sasa katika odi ambayo aliweza kumlaza mgonjwa wake akakaa yeye. Taza anakuja jioni akiwa anamvizia mgonjwa wake amuue kabla siri yake kuweza kutoka. Kumbe ametegwa. Taa zinawashwa, bomba zinamfuata pale pale. Anashangaa vipi?
华哥，
Mheshimiwa vipi?
你怎么会？
Unaumwa?
我正想问你，
Kwa ukiniangalia mimi naumwa?
来的，
Nikuulize wewe ni nini kilichoweza kuleta hapa muda kama huu wa usiku? Sasa nimekuja kuweza kumwangalia mgonjwa. Muda kama unakuja kuweza kumwangalia mgonjwa? Anambia ndio. Kwa sababu sikuweza kupata usingizi.
四哥呢？
Sasa nashangaa kuweza kuona katika hali kama hii.
你想他出事吗？
Nilikuwa na mashaka na hofu kubwa. Nahisi kuna jambo laweza kuendelea kati yenu nyinyi wawili. Lakini anyway, sielewi kabisa kwamba napaswa ama niko sahihi kuweza kuamini ama siko sahihi.
放心，
这里不安全吗？
Kwa hiyo unahisi labda mimi ni msaliti na nilikuwepo na jambo baya lolote nahitaji kuweza kulifanya kwa mgonjwa?
你们先出去。
Wekeni silaha zenu chini na mtoke nje. Nahitaji kuzungumza naye mimi mwenyewe binafsi. Bomba ilishakuwa tayari hapa. Huyo ndo Mr. King. Taki mchezo kabisa. Ameshaanza kupatapata mashaka kwamba Taza sio mtu mzuri. Lakini hajapata uthibitisho na ushahidi wa kuweza kumhukumu.
40
Tukio hili tokea mwanzo mtu huyu ameweza kuja hapa, kuna vitu vya ajabu ajabu na ishara za ajabu ambazo anakuwa akiweza kunionyesha ambazo haziniingia akilini kuweza kuamini kwamba ni jambo ambalo ni zuri.
就什么事情都事情，
Nahisi kuna siri kubwa sana imeweza kujificha kwa upande wake.
但有些事
Na hata mimi kuweza kufanya hivi ni kwamba nataka kuweza kujua, je, ni siri gani ama kitu gani alichokuwa nacho. Ndio maana nimeamua kuweza kumhamisha hapa na kuweza kumpeleka sehemu nyingine kwenye usalama.
东京的货，
Sasa kuweza kuniambia kwamba eti mtu yule unamjali na kuweza kumthamini,
华哥，
na angali alipoweza kuwa katika hali mbaya ulikuja na kuweza kusema kwamba akapoteza maisha, kamkimbia, ukujali juu ya lolote.
你道歉。
Taza kwanza aliomba samani juu ya hilo, lakini anasema ni kitu ambacho kinamuumiza akili sana.
可是
Anajutia jambo aliweza kulifanya.
Kwani mtu yule toka amefika hapa ndo alikopo ni rafiki wa karibu kwa upande wake wa kwanza.
因为我
Ndio alikuwa ni mtu wa pekee ambaye alikuwa akimjali, alimchukulia ni kama ndugu yake. Na hata kifo chake ni kwamba aliingiza maisha yake kwenye hatari kunisaidia mimi.
你告诉我，
Kwa hiyo kuja kwangu hapa natamani aweze kupona ili tuweze kuendelea na kampani yetu kama mwanzo. Na sijaje hapa kwa ubaya.
身心的，
Bali ni rafiki wa pekee, ni ndugu, ni kaka yangu, ni kila kitu kwa upande wangu. Hivyo tu, naomba uweze kuniamini. Unapokuwa spy lazima uweze kujua kutumia uongo wako. Uongo unaweza kufanana na ukweli ili adui aendelee kuweza kuamini na uendelee kumtafuna kimya kimya.
为什么？
Anaambia sijakataa. Mimi naweza nikaamini maneno yako, lakini majibu kamili nitakuja kuyapata siku naye atakapoweza kupona. Kama akiniambia hadithi ambaye nawe pia unaniambia,
老弟弟，
sintokuwa na mashaka yoyote juu yako ya kuhisi kwa ubaya. Ila kwa sasa inabidi uweze kujua jukumu la kazi yako na usije ukathubutu kuweza kwenda kinyume na mimi, kwa sababu inaweza ikawa ni tatizo ikakuletea shida baadaye.
过去吧。
Nenda ukajipumzishe. Kaambia sawa mheshimiwa. Taza kaona mambo yanaanza kuwa mazito. Mr. King alikasirika kuweza kufeli katika mtego aliweza kuweka akiamini anawezekana kuweza kumpata Taza kiakili na kilaini, lakini akawa amefeli. Penzi wake alikuja ambaye anamshauri mambo mengi sana.
华哥，
Vipi, mbona mpaka sasa hivi hujajipumzisha? Mazungumzo yako na Taza amekwendaje?
他每天晚
Kuna chochote ambacho labda umeweza kukisi kinaweza kikawa tofauti kwake?
我担心这样会
Mengi yanawezekana kuweza kujitokeza
必须要安抚他的情绪，不，
na mengi mabaya yakaendelea kuweza kutokea kama hatutaweza kuwepo makini.
现在的状态也不好，我想一枪打死。
Anaambia naelewa, lakini kwa sasa sina imani ya kuweza kumwamini Taza hata kidogo.
在我身边，我心里不大。
Lazima kuweza kutafuta kitu ambacho kitakopo ni sahihi, kitakachoweza kutusaidia sisi kuweza kumcontrol Taza hata kama atakuwa yupo upande wetu.
现在是
Kupitia kitu hicho tukamweka katika mikono yetu na kubali kuweza kufanya kila kitu kama tutakavyoweza kutaka ama kumwamuru aweze kufanya.
我告诉你，别想和他最近在一起的
Sababu ikiwa tayari sasa hivi Taza kabadilika na huenda anashirikiana na maadui zetu, itakuja kuweza kuwa ni hatari pia kwetu.
一切。
Kundi la Golden Triangle litaanguka bila kuweza kutimiza malengo yao. Na tayari nina mkataba mkubwa nishaweza kuingia na watu ambao wanatakiwa kuweza kupelekewa mzigo wao. Mzigo mpaka sasa hivi hujatengenezwa na mtengenezaji ni Taza. Emily akiwa huku alipewa amri kwamba haruhusiwi kutoka na kwenda mahali yote, ni amri ya kakake. Sasa ilikuwaje pale airport? Emily anakumbuka.
艾米啊，
Kaka kumbe alikuwa jazima. Alimwambia Emily, ni nini ambacho nakifanya mdogo wangu?
你醒了，
定了一千，
Kweli unaamua kuweza kunisaliti mimi kaka yako, ndugu yako wa damu, kwa sababu ya mwanaume?
哥，
Ni kwa sababu unampenda Dalwa?
害你。
Akaambia hapana kaka, sikufanya hivyo kwa maana hiyo, bali nifanye kwa uzuri kwa sababu nakupenda.
我以
Nikaona sina haja ya kuweza kuacha hapo Bangkok, tuweze kurudi wote nyumbani salama salimini, kwa sababu lolote bali inawezekana kuweza kutokea wewe ukiendelea kuweza kubaki pale.
哥就送你
Anaamini upumbavu mkubwa sana.
回美国吧。
Umemwamini mtu ambaye humjui, lakini tayari kishaweza kuonyesha makucha yake kwamba ni msaliti kwa upande wangu na sio mtu mzuri.
后来我到什么时候？
Nitamwonyesha.
难道你真的想置我于死地吗？
Na yeye kutokana na upumbavu wako, mapenzi yanapelekea hata mimi pia maisha yangu nataka kuweza kuingiza katika matatizo. Inakuwaje mimi niondoke na kuweza kuacha biashara yangu?
你自己解，
Sasa kwa sababu yake ataingia katika matatizo makubwa kwa ajili yako wewe.
我就让你看白的面。
Ye kaamua kunisaliti, nitamwonyesha. Emily akahisi inaweza ikawa ni tatizo, kakake akaweza kumfanyizia Dalo kweli. Dalo amekamatwa kahifadhiwa sero. Emily kumbuka anampenda sana Dalo. Sasa kwa mkali mwanaume wa shoka lotion, kuna t-shirt yake mzee ina shisha cha Arusha na chata za kutosha, mmea kijiti eh?
问他现在什么情况？
Alimfuata Amina akamwambia mpige simu kwa Dalo kwa sababu ni kimya muda mrefu. Hao wote ni maspai, kwa hiyo wanajua jinsi gani ya kuwasiliana. Unavyopiga simu hutaki kuropoka. Kwa hiyo unasikilizia simu nani kapokea. Kwa hiyo Amina akapiga simu kwa sababu Ni kama wapenzi na Dalo, lakini wako katika kazi ya upelelezi. Kumbe simu iko na Bwana Cheng, anataka kujua Dalo ni mtu mzuri ama sio mtu mzuri, anamuuza inakwaje?
喂，
Nina akapiga simu, vipi Dalo? Mbona kimya? Siku ya pili upatikani, unitafuti. Mimi nimekumisi eti.
我气了，爱我了呀？
Mbona uongei? Ile simu ikakatwa na mtu ambaye aliweza kupokea hakuongea. Kwa hiyo Lotion kwa haraka haraka akajua Dalo yupo kwenye hatari. Yupo kwenye hatari. Yaani hilo akatambua mapema. Sasa Mr. King aliagiza Taza aweze kuletwa hapa asubuhi na mapema, kuna surprise. Kahangaika anavyojua, akapata kitu ambacho ni sahihi cha kuendelea kumfanya Taza abaki chini ya mikono yake. Kaambia tulia, punguza pressure. Leo ni siku nzuri sana.
你看你，
Kutokana na masuala yako ya kazi, nafikiri kuna surprise nyingine ambayo utakapoweza kuiona wewe mwenyewe pia utafurahi. Taza kujua nini? Anakwenda anakaribishwa. Cha kushangaza mamake na Taza kaja hapa. Kipindi kirefu anamtafutaga mwanae. Na mama anajua mtoto wake ni polisi. Jamaa kwa haraka haraka kaanza kuwaza ni ile simu.
你找谁啊？
Watu wampeleleza wakajua kabisa kwamba mamangu kuna siku aliweza kutajaga siri. Ile siri itakuwa imefichuka leo. Lakini ile simu ilitupwa kwenye maji, iliharibika.
你这个混小，怎么意思？
Taza hapa baada ya kufikiria mamake amekuja anawaza mambo mengine ya mbali.
有的时候
Kama Mr. King atakuwa ameshaweza kutambua kwamba ni askari wa polisi mpelelezi, au mama atakuwa ameweza kutoa hiyo siri, mimi nimekufa na mama pia amekufa.
死了，
Baada ya kuweza kuonekana kwamba mama anampenda sana kijana wake na kijana pia anampenda mamake, Mr. King akaona hapa babu kubwa hatujakosea. Kumpata mamake na Taza tutafanya chochote. Umefika fikaje hapa? Anasema ubinti na huyu bwana ndio ameweza kunisaidia mimi kuweza kufika hapa. Mama huyo tuliweza kumkuta mtaani na alikuwa akiweza kutafuta.
我不知道怎么
Ndio nikafanya kila kitu kuweza kumleta hapa. Mama asema nimekuja na vyakula.
给的特产，
Hivi nafikiri vitakuwa ni mahususi na special sana kwenu.
红茶，
Ila mama hajajua sehemu alipoweza kuja ni hatari kiasi gani. Anafahamu mtoto wake ni polisi, lakini hapa alipo hili ni kundi la kimafia.
妈看看，
Na hapa ni mpelelezi. Umefanyaje? Anaambia mama usijali. Hebu twende tukaongee chemba kidogo. Akaambia hapana.
很优秀
Haraka yote ya nini? Mamako ataishi hapa kwa kipindi chote na utaendelea kuweza kuwa naye karibu.
的手小心，
Kwa hiyo kwa sababu amefika na amekuja kwa sababu ya mwanae, huna haja ya kuweza kuwa na haraka, mtapata muda mrefu tu wa kuweza kuzungumza.
没事儿。
Kwa sasa tukae tuweze kupata msosi kwa pamoja.
妈，你大老远来的累了吧？我先扶你回去休息啊。
哎，
Ngoja, unaenda naye wapi? Nishakwambia kwanza tukae tujumuike, tule raha.
这边聊。
Mama yupo, kwani mamako mwenyewe ni mama yetu sisi wote. Kwa hiyo kaa tupate msosi. Taza kaona mama hajaropoka kweli kwamba mimi ni spy.
我儿子脚啊面
Lakini mama furaha iliweza kumleta hapa ni kuweza kumwona mtoto wake.
儿带着
Na Taza kutaka kuweza kujua mtu wote anafahamu kweli kwamba yeye ana mama.
陪儿子，
Sasa hili tayari lishaweza kufahamika na ni katika harakati za mama kuweza kumtafuta mwanae. Akatua katika mikono ya Mr. King.
我真的挺骄傲，
Ilikuwa ni bongi ya plani.
还出
Mr. King akaona hapa hata sintasumbuka tena kumwendesha mtu wangu kuweza kupata na chezo kihitaji nitakipata sauti na muda wote, kwa sababu huyu ndo anaweza kutegemewa.
你们读
Huyu ndo pekee mwenye kuweza kujua formula utengenezaji wa madawa kulevya na hakuna mwingine, ni Taza. Lakini pia ni undercover.
啊，华哥，那个都是我在监狱里。
Wewe hujashukuru kuweza kumwona mamako, hauna furaha? Akaambia nina furaha mno. Sijajua hata nikufanyie nini mheshimiwa, ili hali kwa hili uliweza kulifanya
的，让他
uweze kupokea asante yangu vizuri.
冤枉。
哎，阿姨，后叫我
Mama usijali. Chumba chako kinaandaliwa kwa sasa, utakaa hapa na mwanao.
谢谢你们给领上了正义。
Alishukuru sana. Tutakuwa pamoja tena mwanangu. Mama, umeingia chuo cha kike eti. Tena sasa wewe hujaingia cha kike, mara bora cha kike. Wewe umeingia cha jeshi.
联系上了吗？
你用了个
Imekuwa kwaje? Anaambia hata sielewi nini kilichoweza kutokea. Sasa unafikiri atakuwa wapi? Lotion akapata mashaka. Na vipi kuhusiana na Taza? Ghafla kaja mpambe wa Mr. Cheng Kusoma soma data tukiumbeombea kwa sababu wase wamemkamata Dalo. Wahusika
先生，请问您找谁？
karibu, sijui tukuhudumia nini. Binti mtu anamjua. Sasa itakuwaje? Loshan kutaka kuweza kujionyesha. Yeye anajua ni kipi atakachoweza kukifanya kwa wakati mwingine, sio kwa sasa. Wewe nenda msikilize chochote ambacho anakuambia, wewe kifanye. Tunavyojua ili kusaidia maisha yako pamoja na Dalwa. Sawa? Najua yote ni mitego. Loshan anafahamu. Mina akatoka. Mkali kwa hapo juu. Jamani nyang'au. Ho.
怎么过来了？
Hakwepeshi.
东走一趟。
Vipi, Dalo umeweza kuonana naye?
你不是要？
Akaambia hapana, sijaonana naye.
我一直都联系不到他。
Nampigia simu pia hapatikani. Wewe ni rafiki yake na mnafanya kazi kwa pamoja. Je, unaweza ukanipeleka mahali alipo? Poa. Jamaa kuna taaluma yake hapo shavuni. Anamchukia sana Dalwa, Azivani.
来，阿姨，
Mama akaribishwa.
坐在这达子就
Hichi hapa ndo chumba chake. Lakini Taza anajua kabisa kwamba mchezo kaucheza huyu mwanamke akishirikiana na Mr. King kumleta mamake hapa kwa sababu ya kuweza kumwendesha vile wanavyoweza kutaka. Kitu ambacho kilimkasirisha. Mama, jipumzishe, wacha nikakuletea shampoo pamoja na taulo ili uweze koga kabla ya kuweza kupata chakula. Taza kucheki hakuna mpambe. Kwanza alipiga goti akilia kwa uchungu sana, huku akimwomba msamaha mama yake. Analia kwa uchungu kwa sababu mama mahali alipo ni hatari. Na atamtoaje hapa? Vyovyote watu watamtumia vile wanavyoweza kutaka kupitia mama yake. Ndio maana wamemleta hapa. Sasa anacholia ni kusikitika kwamba mama yake atamtoa vipi hapa. Ndio kizaazaa hicho.
想死妈了！
妈，我想死你了！
叫妈看看，妈看看，我瘦了，儿子。
Unalia nini mwanangu? Mama elewi chochote kabisa.
对不起你，这么长时间没跟你联。
Mbaki kulia tu maskini mamangu. Najua ni kipindi kirefu sana.
妈这不是来了吗？来，
Na mimi pia nilisema kwamba ni lazima niweze kutafuta kuhakikisha kwamba nakupata. Nisingeweza kuishi mbali na wewe.
你告诉我他，
Anaambia mama, nataka unisikilize kwa makini na uweze kuwa mjasiri. Lakini watu wao ndio waliweza kunisaidia na sehemu hii inaonekana ni sehemu nzuri na wanakutumikia vizuri tu. Kwa hiyo ni watu wazuri, mimi sioni kabisa kama kuna tatizo.
我赶紧就赶来了。
Kama ni kuishi utaishi hapa wote kwa pamoja kwa furaha.
长时间不跟，
Kwa muda wote ambapo utaendelea kuweza kufanya kazi hapa, mimi nitakuwepo bega kwa bega na wewe. Anaambia mama, sikiliza. Moja kwa moja sehemu hii sio sehemu ya kuweza kuiamini kwamba kuna uzuri.
让和家人联系。
Unamaanisha nini?
这有规定
Kuna tatizo gani hapa? Mbona watu hao ni watu ambao ni wema tu? Anaambia mama, kaa kimya.
我现
Hapa mimi nipo na kazi yangu na jukumu langu ni kuweza kupeleleza ili kenge.
半夜了，
啊，
Kuwapeleleza? Akaambia ndio.
没事啊。
妈，我知道。
Sasa ekti kama vile hujasikia chochote wala mimi kutokaweza kuambia chochote. Usije ukaweza kuonyesha utofauti wowote ule. Mama kwanza akachoka. Umenisikia?
开始
Nitatafuta njia ya kuweza kutoa hapa kwanza salama salimini.
当兵的上，
Utakapoweza kutoka hapa salama, mimi najua ni kipi cha kuweza kufanya. Najua ni wapi nitakapoweza kupeleka kwenye usalama juu ya maisha yako tofauti na hapa.
那不过
Lakini mbona huyu mwanamke inaonekana ni mzuri tu na hana shida? Kama angelikuwepo ni watu wabaya, wasingeweza kunileta kwako. Mimi sitaki kuweza kuamini hilo kabisa.
大了，谈恋爱也是，
Hawa watu ni watu wazuri, ni wasiwasi wako tu wewe.
告诉妈一声啊，妈这没准备。
Unadhani mimi ningewezaje kuweza kuishi mbali na wewe? Na kupigia simu hutaki kupokea simu yangu. Hujibu, ukipiga simu upokei. Binti karudi. Mama elewi.
是新的，
Shampoo hapa nafikiri unawezekana kuweza kwenda kuoga tu. Mama wewe kaoge, wala hakuna shida. Taza namtamani huyu mwanamke mpumbavu kamleta mamangu hapa, namuua leo. Yaani leo anakufa huyu. Njoo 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 hapo mbwa. Nyonga. Nani kakwambia umlete mamangu hapa?
为什么要？
Nani kakwambia umlete mamangu hapa?
为了要控制住我，
Utaniua we kufa.
我觉得你怎么做？
Nani kakwambia umlete mamangu hapa?
是你妈
Kuwa mpole kwanza sasa. Unachokifanya unafanya makosa makubwa. Utaingiza maisha ya mamako kwenye hatari pamoja na anaambia sintojali na kufa na leo hapa.
自己说的，放开我，
Unadhani ningeweza kumwacha? Ningemwacha? Acha upumbavu wewe.
干什么呀你？
Una akili zote?
自己说，我再把你妈妈接过来。
Unajitambua? Unapaswa kuweza kujua jukumu lako ni lipi.
三年，
Fanya kile ambacho unaweza kuambiwa, na pindi utakapoweza kufanya makosa utasababisha matatizo makubwa sana kuweza kutokea. Kwa hiyo nataka kuweza kuniambia kwamba kumleta mama yangu hapa ni amri kutoka kwa Mr. King? Eh?
你那么紧张干什么？
Unadhani ni nani mwingine? Maana mama katoka huko. Samahani, kuna kitu nilikuwa nimeweza kusahau. Binti yangu.
孩子，
Hii nafikiri ni bangili na niweze kukupatia kama zawadi.
我带着三
Umenisaidia mimi kuweza kumpata mwanangu. Kwa hiyo hii bangili nakupatia ni kama asante, na hii inamaanisha bahati njema.
还能
Akaambia hapana, shika misi nimekupa.
拿着，
Chukua, hii ni ya kwako.
行了啊。
Endelea kuweza kumwekea ulinzi wa kutosha kijana wangu.
阿姨，
Okay, asante. Bibi akaona kuipokea hii itakuwa ni dhama baadaye kama huyu mama ataweza kudhurika.
还有，大陆来吧，你聊
Sasa upande wa pili, taza mtihani ni mzito.
什么人吗？
Wakati huko upande wa pili, Emily kuna kakake ana hasira na kakake mno.
是他唯一的，
Ila kakake alikuwa akiweza kumshauri na kuweza kumwambia, sikiliza, mimi unanichukia ukiniona kwamba ni mtu mbaya.
叫美娜。
Yote uliweza kuyafanya ulifanya kwa kuweza kufuata akili ya Dalo, na yote ni kwa sababu unampenda.
我先
Lakini kuna kitu ambacho kifahamu kwamba huenda Dalo unampenda, lakini Dalo tayari alishaweza kupenda.
棺材。
Na hii ni njia sahihi nitakaweza kuonyesha kwamba mtu huyu ni mdanganyifu na sio mwaminifu. Ndio maana hata mimi mwenyewe pia sitaki kuweza kumwamini. Ila je, nikikwambia kwamba ana mpenzi mwingine utakubali, utakataa? E bwana, Mina akaletwa moja kwa moja mpaka huku kwa sababu akuja kuweza kukutana na Dalo. Anashangaa ni kama kikao kimeitishwa hapa, Mr. Cheng yuko hapa anagonga siga. Naye kaja hapa kuonana na Dalo. Sasa anauliza Dalo mwenyewe yuko wapi?
走。
Dong. Mlete huyo mpuzi hapa. Nini kinafuata? Usikose sehemu 22. Nikusi hapa ni mwisho katika sehemu 21 ya Kitu na Kita Undercover na The King Kankili. Sina la ziada, tukutane katika sehemu 22, itatupa majibu kamili. Dalo baada ya kuweza kuitwa hapa, vipi atakataje huu mtego? Maana ili ni bomu, ni katika harakati za kuhitaji kuweza kupimwa kiakili na Mr. Cheng. Je, ni mtu ambaye anastahili kuweza kumwamini au ni msaliti kwa upande wake? Kwa hiyo hapa anatengeneza mazingira katika pande mbili kutaka kuweza kujua Dalo yuko sehemu gani, ni mahusiano ya kinafiki au vipi? Tukutane sehemu 22. Sina la ziada hapa.